Yes, bwana, kwa kwanza kibongobongo leo tuko na manager wa studio za Wanene, lakini pia ni producer kutoka katika studio za Wanene, na yeye ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuchaguliwa na Baraza la Sanaa Tanzania pamoja na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuwa miongoni mwa watu ambao wataandaa mdundo wa taifa. So leo tuko naye kwenye Refresh Boski na ametuchana experience ya kuandaa mdundo wa taifa ilikuwaje, lakini pia kuna umuhimu gani kama taifa kuwa na mdundo wa taifa.
Mi naitwa Humphrey Domboka aka Mbox. Ndo jina la kisanii. Mi ni manager hapa Wanene Entertainment. Vile vile pia mi ni producer. Mi ni producer, engineer. Mheshimiwa alivyokuja hapa, aliyekuwa waziri wa sanaa, Dr. Mchengerwa alikuja hapa baada ya kuongea mawili matatu akaniteua mie kuingia kwenye kamati kulingana na skills ambazo ninazo. Pia nilivyoingia mie nikaona pia kwamba baada ya mkutano wa kwanza, kwa sababu tulianza kuulizana, je, nini mdundo wa taifa au tunachokitafuta ni nini? Kwani shida nini kwanza? Tukagundua kwamba kwenye sound zetu ngoma zinatoka daily, ila pia vile vile kuna namna influences zinatoka nje sana. Yes, hatuna cha kwetu. Tukaanza huyo upelelezi kama kamati. Master J yupo, P-Funk yupo. Tukagundua kwamba maproducer tunao, wasanii tunao, ideas tunazo. Issue ni kwamba kuna namna hatuna sound. Nikisema sounds maproducer watanielewa, au vionjo.
Mnafanyaje ili watu wote, maproducer wote Bongo Tanzania na sio Bongo, tunata nchi zingine huko, maproducer Kenya, Uganda wakitaka kutumia sample zetu wanazipataje?
Okay, so cha kwanza hii program iko chini ya BASATA. Kwa hiyo kwa sababu vitu maelezo mengi zaidi kiongozi wetu Dr. Mapana atakuwa nao, ila mpaka sasa hivi tunaona kwamba itaingia kwenye, tutatengeneza kama kola mingine au kutengeneza website nyingine under BASATA ambayo una login. Mimi nahisi kwa sababu pia tuko kwenye process ya mjadala zaidi, unajua kitu kipya, kwa hiyo ni teamwork. Anyway, itakuwa kwenye website fulani, mfumo wa digital zaidi, ili pia kesho iwe endelee kuwa relevant. Naona hii program inaanza kuangalia producer kwanza, tumwangalie producer, tuzalishe kitu, na kadri tutakavyozidi kuendelea na program mpaka kwa videographer. Unajua lengo ni kufanya vitu vyenye vinaonyesha pia utamaduni wa Kitanzania, unajua, na ili tutangaze Tanzania kwa nchi zingine. Nao pia wanataka kujua tukoje hapa, tusiige kwa sababu hawatajua. Unajua, kila producer ataendelea kutengeneza muziki wake. Tutakuwa tunasikia ngoma kutoka kwa kina S2Kizzy. Unajua Yogo ndio huyo anakuja kuchukua hiyo kiti yenyewe ili akae chini na Bwana Alikiba, analyzer. Unajua hii ni teamwork, kila producer ahusike na kipaji chake, tumpatie hizi packs kwa kushirikiana na BASATA ili tuzalishe mziki ambayo dunia haijawahi sikia.